Hiyo wamegoma kufuatia kile wanachodai kuwa kutelekezwa kwa uongozi wa kaunti ya Mombasa. Wahudumu hao wamesema hawajalipwa mishahara yao na ya Januari na vilevile matatizo yao hayajawasilishwa kwa mamlaka zinazohusika kwa miezi 5 sasa. Wagonjwa sasa wameachwa taabani, huku viongozi wa muungano hiyo ya wahudumu wakiapa kuendelea na mgomo huo hadi matakwa yao yatakapotatuliwa kwa kikamilifu. Mwanahabari wetu Patronila Goren na taarifa hiyo.
Kuna mishahara yale ya remittances, salary deductions ya maloni na insurance ambayo haijalipwa kwa miezi 5, na kuna mshahara complete ya January na ya February. Mwezi wa January na February pia haujalipwa. Na akaunti sasa za wahudumu afya zimekuwa frozen, hakuna, yani huwezi kupata pesa na kila mtu yuko CRB.
Tuna watoto ambao ni wanafunzi. Inasikitika sana, utaona mtoto wewe waitwa daktari, lakini mtoto wako ako mtaani anacheza, amefukuzwa na school fees, na mama anauza viazi pale, mtoto wake anaenda shule hajafukuzwa na school fees. Hayo ni masikitiko makubwa sana. Tunalia sisi kama kina mama, tunanyanyasika paka majumbani, hatuna raha, hatuna amani. Kisa ni mshahara. Mpaka wenye vibanda, wauzaji mboga wameshindwa kutukopesha, tunalala njaa.
When you go to the county, you have been having meetings with them, they say they had other pressing issues. Now we are wondering what pressing issues were more pressing than our salaries.
There is no any excuse that we're going to accommodate. So we want to tell you, we have accommodated you for so long. 2021 is over. For 2022, it's serious business. Our money or no work, period.
Na